Matutu, hivi ni mara ngapi nimekuonya kuhusu hizi takataka gani, sijui mzazi mwenzako, sijui ni nani. Ni mara ngapi nimekuonya Matutu?
Kumbuka mimi ni mzazi mwenzangu. Ana haki ya kunitafuta muda wote ule. Sawa? Ina maana hujui kama wewe ana damu yangu?
Hata kama ni mzazi mwenzako, hii imezidi. Ingekuwa ni mimi ungekuwa unajisikiaje? This is too much, Matutu. Na nimechoka.
Sawa, lakini ulikuwa hauna haki ya kunikuja kunidhalilisha hapa nje. Eh? Kuna maana unaona la sisi watu tunatuangalia, si ndio? Umeshindwa kuniita ndani? Mbona nikosea adabu, Mariam?
Nimechoka na nimevumilia sana sana sana. Na ingekuwa ni wewe, sidhani kama ungekuwa naweza. Si mchana, si usiku, si I'm tired.
Lakini hivi vitu ni vya kuviongelea ndani. Kumbuka unanidhalilisha hapa, kuna watu wanapita wananiangalia. Hivi unajisikiaje? Eh?
Nimechoka.
Sawa umechoka, lakini ulishindwa kuniita ndani?
Kwani mimi si mwanamke ama mimi sifai kuwa na wewe? Unataka nipasue simu yako?
Lakini Mariam, hivi vitu ni vya kuviongea. Kumbuka mimi ni mzazi mwenzangu. Na kama kuna message mbaya utakiwa uniulize taratibu. Kwa hiyo maana unajisikia la kunidhalilisha, si ndio?
Nimechoka. Ni mara ngapi nimekuonya? I'm tired. Nimechoka, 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 nimechoka. Hivi mwanaume ananichukuliaje mimi? Ha? Nitamuonyesha.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu.
Bora tulivyokutana. Hivi akiona akili gani? Eh? Wewe una akili gani? Hivi akili yako inafanya kazi vizuri wewe? Hivi unajua kilichotokea?
Shida nini baba?
Nilikwambiaje kuhusu kunitumia message usiku?
Kumbe wewe una akili eh?
Mimi sijielewi. Wewe mpumbavu, nitakupiga makofi wewe.
Thubutu. Hivi wewe ukoje wewe? Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Nimekwambia nitume message asubuhi, mchana, usiku usitume message.
Aha.
Mke wangu mimi ni mkorofi sana.
Kwa hiyo mtoto wako aumwe usiku, nikae mpaka asubuhi kutumia message. Vipi wewe?
Akio nisikilize. Ina maana mtoto anaumwa usiku tu, si ndio? Yaani asubiri usiku ufike ndo aumwe. Sasa unitumie message usiku umepata shilingi ngapi?
Sasa nisikilize kwa makini baba. Simu nitapiga, message nitatuma, na ikiwezekana mjengoni na
Sasa jichanganye. Uone.
Ndio nishamaliza. Alafu tena chukua hilo nenda nalo. Mwanao anaumwa, usipokuja kumtibu namleta mjengoni.
Sio mwanangu yule. Mtoto mfupi, mimi mrefu, wewe mrefu, mtoto mfupi katoka wapi? Mwadadu ndugu yangu.
Ndio baba.
Huu mguu mimi nilikuwa nakuja kwako. Na wewe unajiandaa unataka kutoka wapi sasa?
Ndugu yangu. Wewe unajua leo ni weekend. Kuna muda wa kukaa ndani tena. Huu muda wa kutoka baba, tuingie viwanja tena. Yaani umechelewa kidogo tu. Sababu nishampigia simu boda boda aje niteke hapa. Nikapata tabia zangu mbili tatu na akili sawa.
Au vipi?
Eh. Ndio.
Ndugu yangu bwana, mimi nina majanga. Shemeji yako mpya Mariam ni changamoto sana.
Mariam huyu huyu?
Huyu huyu Mariam Mashungi. Ah, Mariam mwanangu changamoto. Unamjua mzazi mwenzangu na nili? Huyu nani? Akio.
Akio ndio.
Akio jana akatuma message. Mimi sikumbuka hata message katuma saa ngapi. Asubuhi mimi nimeamka leo weekend nifanye fanye mashughuli shughuli yangu ya nyumbani, kuna banda langu la bata hapa niliweke sawa. Oya, Mariam katoka huko ndani kama mboga alojeruhiwa.
No.
Matutu matutu. Nainuka nimsikilize. Oya, kantia bunge la bao. Kaba! Namuuliza mke wangu vipi? Malaya mkubwa wewe, malaya wewe. Hii message ya nani? Naangalia Akio. Nikamwambia huyu mimi ni mzazi mwenzangu na wewe unamfahamu. Huyu mimi ana damu yangu. Kivyo vyote vile lazima mimi na wewe tuwasiliane. Kipi ambacho ukijui mke wangu? So hivyo. Oya mixer, oya mimi wewe kaja kafunga speaker mixer kwa kunjana. Nikaona huyu mtoto wa kike. Kuniingia ingia maungoni mimi nitakunjua mkono nitamuua. Nimemnyang'anya simu. Lengo nije kwako. Sijafika kwako njana nakutana na Akio. Wa ndugu yangu, vinachekesha afu vinasikitisha. Akio kuonana naye namuelekeza, mama mtu umekosea. Mimi sasa hivi naishi na mtu. Wewe ushaolewa, mimi nimeoa. Japo tumezaa. Sasa inakuwaje kama unanitumia message usiku na nishakuelekeza mazingira mimi kunitafuta kwamba saa 1 saa 2, mimi ikifika saa 10 usinitafute. Basi akutafuta hata wewe.
Unipigie simu bwana, ndugu yangu bwana kanitafuta kioo, kuna moja mbili kuna tatu.
Mtoto anaumwa.
Anaumwa. Oh, so hivyo. Kwa mwana kama ulikuwepo. Mwana anaumwa, unataka mimi nimtafute nani? Ngamba sasa umetuma message saa 5 usiku, umepata msaada? Au message ambayo umetuma saa 5 usiku hiyo hela umeipata ulikuwa unaitaka? Sio hivyo, sina hivyo. Oya, nikamwambia nitakupiga. Kwa sababu tu ngaona ehe, leo mimi siku yangu mbaya. Na achana kioo baba najikongoja ndo nakuja kwako wewe. Unipe ushauri mwadado, mimi nadhalilika. Kaka, ndoa imekuwa ngumu. Hayo maisha unaoishi wewe nishaanza kuyatamani kurudi tena huko. Yaani sina amani ndugu yangu. Yaani ndoa sasa imeshakuwa kama adhabu. Sina hiyo raha sasa kusema nina mke na oa na si hiyo raha sina.
Matutu, pole sana ndugu yangu. Nimekuita ndugu yangu kwa maana mimi na wewe kwenye urafiki tumeshapita. Urafiki wetu ni wa muda mrefu sana. Nakumbuka kabla hujamuoa Mariamu tulikaa chini pia tukashauriana kama familia. Sidhani kama utakuwa una kumbukumbu vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa nilikwambia nini kuhusu Mariamu.
Ah, hicho nachokiongea mimi nakijua mwadadu. Lakini dakika ya mwisho moyo ukipenda kaka. Mimi yule mwanamke nampenda, ndio maana mimi nashindwa kufanya chochote. Hivi mimi kupigwa kofi kukausha meme. Ya Mungu. Lakini mwanamke nampenda sana, najaribu tu kumweka sawa lakini hakai sawa.
Sawa. Kitu ambacho ukifahamu wewe, Mariamu alikuwa sio mwanamke wa kuoa. Na wala Mariamu alikuwa hakufai wewe. Aliyekuwa anakufaa wewe nilikuwa ni yule ambaye alikuwa umemwachia mtoto. Thubutu kukupiga.
Mwadadu sikiliza. Wewe mimi ni ndugu yangu. Na mpaka mimi nimetoa miguu yangu nyumbani na kuja kwako, nataka ushauri uliokuwa bora. Sasa unavyoniambia Mariamu alikuwa sio mwanamke wa kuoa, na maana sasa unataka wewe nimwache yule mwanamke, si ndio?
Sasa hivi kweli mtu anakupenda kwa dhati, ananyanyua mkono wake na kukupiga kwa sababu tu ya message ya mwanamke mwingine? Hapo kuna mapenzi bro? Mimi sina cha kushauri zaidi ya kukuambia umwache.
Ulikuwa unaenda wapi ndugu yangu? Ngoja kwanza.
Sikiliza kwanza, muache nani? Muache Mariam.
Ah we.
Uishi maisha ya kisela. Hii weekend kama hivi unakula bata.
We.
Kwa nini unajipa kero ndugu yangu?
Basi madhara ulikuwa unatoka. Mimi nisikucheleweshi. Mimi nilikuwa sina pa kwenda. Kwa kama mimi naenda hapo nikapata soda mbili na mimi ile vimishikaki baridi. Mami pombe sinywi ndugu yako.
Au vipi?
Wewe boda boda atakuchelewesha, tuondoke. Boda boda hapo chini zipo kibao.
Sema nini?
Eh.
Unajua bado kijana mdogo sana mwanangu. Umekimbilia kuoa. Unakosa starehe za maana. Sasa hivi hapo ulipo hata bia hujui. Sasa una starehe gani?
Hello. Ah, mi mzima, vipi nyie huko? Ah. Vipi mtoto anaendeleaje? Na mama naye? Ah, bwana wewe. Ushaanza mambo yako. Hmm? Pia mimi mbona huwa nakumisi tu, natamani saa ingine kama tulivyokuwa tukicheza pamoja. Tukila pamoja. Na wewe. Acha kukumbushia yaliyopita.
Mariam,
Abe.
binti mtakatifu, hongera sana.
Kwa kweli mapenzi shikamo, sio moyo nilimpa mpaka roho, mwaga mapesa kumbenyo, najidanganya. Never let you go, Kiingereza kingi marano, kumbe nje watu wanapiga show, mimi akanichanganya. Ukisema sikukufikisha uongo, sio kwa yale mabusu, wala sio penzi la mchongo, zima sikukupa nusu, kama pesa mahitaji.
Unajua unakaa na mwanangu kwa sasa, na kuna muda natamani hata kuja kumwangalia, ila napata ugumu kutokana na mazingira ambayo yapo. Ila pia kitu kingine, tujibu kuangalia utaratibu mzuri wa kuweza kuwasiliana. Unajua mimi mke wangu ni mkorofi sana. Yaani Mariam ni mkorofi, ni mkorofi. Nikimwelekeza hivi aelewi, vile aelewi, napata wakati mgumu sana. Lakini sio kwamba sitamani kuwasiliana na wewe, natamani mno Kujua hali ya mwanangu anaendeleaje.
Nakuelewa sana Matutu. Na unajua nini? Mimi sometimes nakumisi.
Unanimisi? Yaani bwana.
Kweli. Unajua nini? Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Tumefanya mengi sana. Yanifanya nakumisi mwenzio. Natamani yaani hata tukae sehemu moja, tupike, tule. Enjoy, nakumisi.
Anajua lakini labda ilikuwa rahisi. Unajua mpaka leo mimi natujui jambo gani ambalo limefanya mimi tukaachana. Yes.
Kwa hiyo unipendi tena?
Mimi nadhani hivyo vitu vilishapita akiona. Mwenyezi Mungu ndio anapanga riziki zote. Labda sisi tukupangiwa tuje kuishi kwa pamoja. Kweli.
Bwana.
Unajua kuna sometimes mimi nakaa hivi najiuliza kwanza ni kosa gani kubwa ambalo limetokea kati yetu tukaachana mimi na wewe. Sijui. Kwa hiyo vitu vingine ni vitu vya Mungu tu.
Kwa hiyo unipendi tena?
Kukupenda na kukupenda kwa sababu unajua nakana
Mariam, nyinyi kwa sasa hivi mshakuwa watu wazima. Na kinachoendelea katika ndoa yenu sikuwahi kufikiria hata siku moja kama kinaweza kutokea. Niliamini mna mapenzi ya dhati na ndiyo maana bwana wewe ukaenda kutoa mahari ukamwoa Mariam. Lakini kwa hichi ninachokiona kwa sasa hivi kwangu ni sinema kubwa sana. Ila nimesikiliza maelezo yenu wote wawili, nimegundua kwamba shemeji una makosa.
Uko sawa sawa, Mariam ni ana makosa.
Tena ni surprise kubwa. Mariam, hivi ni kitu gani kikubwa hasa kinachokufanya mpaka unakuwa unagombana na bwana Matutu? Inafikia hatua mpaka mnapigana vibao.
Aliniumiza, alinipia mbao.
Sasa hapo haya ni mapenzi ama ni utumwa? Ama mlikusanya tu watu kuaminisha kwamba mnapendana lakini kumbe ilikuwa ni tofauti? Eh? Hivi mtu anaweza akapigwa kwa sababu ya kitu chake? Mtu anawasiliana na mzazi mwenzie. Huwezi jua kama mtoto anaumwa, amekutwa na dhoruba gani, ana shida gani. Eh? Message tu inakufanya wewe ubadilishe mawazo na moyo wa huruma uweke pembeni kwa mwenzako, unaenda mpaka unampigia. Haya, ungempiga kile kibao ndo angekufa pale moja kwa moja, angezimia. Leo hii mimi ningekuwa naongea na nani? Kiukweli kabisa, Mariam shemeji yangu, kwenye hili unakosa 99%. Unatakiwa umwombe Matutu msamaha.
Kitu kingine, Mariam huyu sio muelewa ndugu yangu, maana mimi nishamuelekeza.
Wewe nyamaza wewe. Hivi unajua shemegi kuwa nakuheshimu ama hujui kuwa nakuheshimu? Nakuheshimu sana. Sana. Na kama utaendelea tutakosana vibaya sana.
Amewaacha wangapi? Kwa nini asingemuoa huyo ambaye unasema sio amekutana uchochoroni?
Eti.
Kama angekuwa kweli ana mapenzi naye, kwa nini asingemuoa huyo?
Mimi msinichanganye, msinichanganye kabisa.
Anakuja kukimbilia kuoa wewe.
Kwa hiyo mimi kuolewa, kuwekwa ndani ya nyumba ndio nikubali uchafu wote. Eh? Kama basi walikuwa warudiane, mimi nipatie talaka yangu. Maanake hawajaachana hawa. Huo ni uongo na ni unafiki kubwa zaidi. Jana nawakuta wewe barabarani wanakumbatiana barabarani, shemegi. Eh? Nivumilie, nina makosa, sijui nini. Hawa bado wanapendana. Basi kama bado wanapendana, waoane tu, anipatie mimi talaka yangu, niwe nimeachana na yeye. Siwezi mimi. Wao sijui ujinga gani anirudie mimi.
Lakini Mariam, Hebu nisikilize basi kwanza. Huyu amekuja hapa kukuja kutusuluhisha.
Tutakosana. Hii nyumba, urafiki wako akiondoka nyumba utaiona moto. Wewe usinione mimi mjinga mimi. Mimi si mjinga. Sawa? Shemegi, mimi nakuheshimu. Lakini kama umekuja hapa na hauna cha kuongea zaidi yeye sio ya kunengeneka ngengenge. Nitakutoa na panga ama niondoke niwache nyinyi hapa. Maanake mwisho wa siku nitawachanganya nyote wawili hapa.
Wewe utakuwa umeshadhamiria
Ah!
Sasa Mariam, sasa unaenda wapi?
kufanya vitu. Sasa kikao hamjamaliza.
Kikao
Kwendeni zenu huko.
Ala. Yaani vitu vidogo tu vya kukaa kujadiliana kuvimaliza.
Nilikwambia ndugu yangu, ndio tatizo nilokuwa nalo mimi hapa nyumbani.
Wewe nao umeyataka mwenyewe. Kilichokufanya uoe mapema kitu gani ndugu yangu? Kilichokufanya uoe mapema kitu ulikuwa unakimbilia nini?
Baby, nilikuwa nimekumisi siku nyingi, unaondoka tu unaniacha peke yangu.
Tatizo lako unadeka.
Mimi sideki, mimi nakwambia ukweli.
Unajua mimi nasafiri kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Sasa nikisema nikae nyumbani hapo nafikiri nitakula nini. Ndio maana napambana huku na huku. Oh, halafu baby, kuna kitu nakifikiria hapa. Raundi nataka tuondoke wote.
Nitafurahi.
Nataka tuondoke mimi, wewe pamoja na mwanangu.
Na mtoto? Sawa, lakini si yuko kwa mamako.
Sawa, yuko kwa mama yake ndio. Lakini unajua tukiwa as a family, mama yuko pale, baba yuko pale, itakuwa nzuri zaidi au unaonaje?
Sawa.
Sema unapenda kudeka sana.
Mimi sideki.
Madeko. Una madeko.
Mimi sideki, nimekumisi tu.
Kweli?
Ndio.
Vipi babe?
Ah, hapana. Nothing.
Uko sawa?
Yeah?
Really?
Sure.
Ndio hivyo bwana ndugu wangu Mwadada. Shemeji yako kutoka vile kashaondoka, maskini Mungu anaondoka hujapata riziki yoyote.
Ndio. Ah, ndugu yangu kama kula nitakula tu siku yoyote ile Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa sababu riziki ni suna bwana. Sio jambo la lazima.
Ndio.
Matutu, Matutu, Matutu.
Na kitu kingine ni
Bwana hata nilivyokuona huu mguu uko kwa kwako huu. Nimemkuta mkeo uliomweka ndani. Kipenzi cha roho yako. Queen. Yupo huko na mume mwenza. Anakula burudani, kiburudisho cha mwili wa mwenzako.
unamzungumzia nani?
Namzungumzia Mariam.
Mariam?
Oh, Matutu.
Twende.
Mimi ngoja ningekati hapo mwanangu.
Twende ukamuone.
Tutasomana.
Ameuvunja moyo wangu.
Niliweka kambi kwake kuamini kwamba ni sehemu sahihi sana. Kumbe nilikuwa nachukua chumvi na kwenda kuimwaga baharini.
Oh my God.
Asante sana. Sasa mbona tufiki sasa mwenyewe?
Nafika hapo tu karibu hapa.
Sasa huyo Mariam yuko wapi?
Alikopo hapa.
Hivi ni simu na kiti mama?
No, Matutu alikopo hapa, nimemkuta kweli hapa kwa macho yangu mawili nimemuona.
Sasa huyo Mariam yuko wapi hapa?
Alikopo hapa. Eti mkaka yule kaenda wapi?
Mbona nimekaa peke yangu muda mrefu tu hapa.
Yule mdada uliokaa naye hapa aliwapita hapa nikaa nimekuta amekaa hapa.
Dada, hakuna mtu, unaona kuna mtu, wewe macho yako yanaona kweli? Mrefu.
Eh bwana vipi bro?
Swali inakuwaje?
Alikopo amekaa na huyu mkaka.
Ni Simba. Nakuheshimu sana.
Kweli Matutu, siwezi kukutania. Mimi sio mtoto.
Kwa nachukua mimi ni mpumbavu. Eh?
Sio mtoto unavyonifikiria, unanichukulia mimi mtoto sasa nikutoe kule mpaka nikulete hapa afu nikudanganye. Kweli labda ameondoka alivyoniona.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo.
Mimi bwana dagaa asili mke wangu. Yaani mara 100 unipikie mlenda. Dagaa mimi zinaniumiza tumbo.
Na mimi ndo nitakupikia hizo hizo dagaa.
Mariam.
Si mboga jamani. Si ni mboga.
Mimi nakupenda sana mke wangu.
Penda pia.
Kweli. Unajua kuna muda ukibadilikaga yani mpaka unanitisha. Unakuwa kama mbu.
Ila yote ndo nataka.
Juzi umenipiga mkofi yani mpaka usikio lalia.
Jamani pole. Pole, sitakupiga tena.
Asante.
Unisamehe.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Ah, basi
Ngoja nikupokee. Subiri, sasa nikupokea, subiri. Ngoja.
naomba.
Subiri. Sasa nakusema kupokea.
Hello baby. Nishafika nyumbani maana huyu mkono wako amekuja hapa, ametoka dakika chache, yani mmepishana kidogo. Hello. Sio ushafika nyumbani. My G.
Shika simu yako.